Ni mkazi wa Lwamgasa. Nina familia ya watoto watatu. Wa kwanza ameingia la tano, wa pili ndio huyu wa kike nimembeba, ana umri wa miaka 6. Ni mgonjwa, hana uti wa mgongo. Kwa yeyote atakayeguswa anisaidie kwa chochote, babao tushatengana.
Ugonjwa kama huu unahitaji muda kutibiwa. Kila mwaka mwezi wa 6 tunaleta madaktari kutoka Poland kwa ajili ya kuwasaidia watoto wenye ulemavu, pamoja na msaada tutakao kupatia hapa. Lakini naomba uchukue namba yangu ili mwezi wa 6 watakapokuja mtoto huyu aende akatibiwe. Lakini hiyo haiondoi haki ya mtoto ya kuendelea kutibiwa kuanzia sasa mpaka hapo mwezi wa 6.
Wakina mama, si nimewaambia tunatelekeza watoto, sisi ndio tunaolea familia. Lakini kesho akiwa rais utamuona baba, mwanangu huyo. Lakini sasa angalia mama anapoteseka. Mimi binafsi natoa 200,000 kesho sasa hivi ili aweze kuangalia, kwa sababu inawezekana hata kutoka Lwamgasa amekuja kwa usafiri wa kuombaomba. Lakini wakina mama niwaombe, kama kuna mwenye chochote anaweza kumchangia.
Na msapoti mgeni rasmi 300,000.
Tunakupatia shilingi 670,000 na juu yake kuna nauli ya kukufikisha Lwamgasa.
Dada zangu, kaka zangu, nashukuruni sana kwa msaada wenu. Asanteni sana kwa mchango wenu na Mungu awabariki. Mlipotoa wazidishie.